Weka tu hiyo tuongee chap chap, hawa kuna haraka. Sawa, kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Oparanya Damu.
Paranya.
Oparanya damu. Mimi mahali nimefika naona tu Oparanya kila kitu. Juu. Lakini wacha nianze na huyu mambo ya forgiveness. Huyu nani? Anaitwaje? Gachagua. Leta, unajua unaenda wewe. Gachagua anaomba Mama Ngina forgiveness. Mimi leo hii useme ati Songa Songa ameingia kwa UDA. Siasa ndio ina change.
Eh.
Kama weather ya Nairobi. Sasa hii unaona ni nini? Wale walifanya geography, wale wa historia na CRE wanyamaze. Unaona? Ndiye kesho utasikia hata huko anajua kama one day one time Gachagua atamuka seme Mama Ngina unisamee. Unaona? Na Mama Ngina samehe huyu kijana wenu. Samehe Gachagua. Mtoto yako akikuja hakuwa anajua kitu anafanya juu watu wa Sendo ndio walifanya mbaya. Hawakupea masomo ya kutosha. Wangempea masomo ya kutosha na discipline. Huwezi tusi mama yako. Wangepewa hiyo hata angetusi mama yake. Akaenda pale akatengeneza wa vijana wakaiba mbuzi. Leo hii mbuzi zinaguruma. Akasema there is no need. Nyumbani kuna chakula kila kitu na madhe bado iko, bado wako. Wacha niombe msamaha. Mama Ngina, wewe ni first lady. Just forgive Mr. Gachagua.
Eh.
Just forgive him.
Continue.
Usiangalie hati kuna wengine mara mambo ya politics achana naye. Achana naye kama wale waliweka Kenyatta ndani karibu more than 4 years ndio alimforgive. So what about Gachagua alisema tu oh. Gachagua ni kama mtu aliiba tu kuku na mtu aliua bwana yako. Na yule aliua bwana yako ndio ulimforgive. Sasa yule mtu ameiba tu kuku utamfanya nini? Na bado ni kijana yako. Just forgive Gachagua. Na alafu Gachagua wewe pia kwa kijana kuna discipline. Wacha mambo vile una address watu wa Jacaranda ndio una address mama yako. No. Mama ni mama. Hata kama anafanya nini ni mama yako. Sasa hata wewe ukiona Uhuru angekuwa anatusi mama yako hivyo, ungekasirika. Leo hii unaomba mama uniforgive, sikuwa najua. Tunajua huko unajua. Juu tukiangalia nyuma pale, tabia yako si poa, kusema tu kweli. Tabia yako si poa. Kwanza, you are not a good leader. Unakasirika more than 100%, unahesabiwa watu wote, ubaki peke yako. Mimi tumwambie Mr. Gachagua kweli. A leader lazima control your temper. Kuna masaa ikifika unasema wacha waende. Na wewe mara kabla ufanyie watu wa social development ulitusi Raila, bado hujaomba Raila msamaha. Ulianza na Mama Ngina, that is good. Ukitoka hapo kuja omba Raila Amolo Odinga msamaha. Ukitoka hapo Wakenya wote, juu maneno ulikuwa unatoa kwa mdomo yako, si mtu ya mtu mzima, ni ya mlevi. Na mimi sababu gani naweza sema hata Mama Ngina msamehe nani Gachagua? Gachagua mwenyewe alisema yeye alikuwa anakunywa pombe. Na umejua pombe ndio itoke kwa akili, bwana inakaanga sana kama bangi. Sasa akiona saa hii hizo vitu zimetoka zote, wacha Mr. Gachagua ombe msamaha. Na Mama Ngina mimi nakuomba kama Kidi Songa Songa, just forgive Gachagua. Gachagua, umejua ukiona nyumba yako inaendelea vibaya vibaya na ulitusi mama yako, lazima flashback. Na bibi yako juu wa mama wananga power kwa nyumba. Lakini one day one day anasema ule mama ulitusi ndiye anafanya hata tuko na kelele kwa nyumba. Ende uombe msamaha. Hiyo ndio dhihirisho. Usione eti Gachagua amedecide tu kuomba Mama Ngina msamaha. Kuna bantu 3 ameona kwa nyumba yake.
Ibo gumu ne.
Ameona.
Mama.
Wewe kutoka 1963 tulikuwa na akina Oginga Odinga, Vice President, akina Moi, Kibaki, Murumbi, akina Mudavadi, mpaka Kalonzo. Wewe umesema Vice President anaenda kumwaga pombe. Kusema tu kweli. Yaani one by one kutoka kwa ofisi na gari iko na flag ya Kenya na security ukiingia, hey, ngenge mama pombe mwaga, mama pombe mwaga, mama pombe mwaga. Na hata yeye mwenyewe to make it worse, yeye alisomeshwa na pombe.
Eh.
Unaona? Alisomeshwa na pombe. Sasa juu the importance of alcohol. Wewe hujui hujasoma, wewe ni jakabo. Wewe ni best yangu, wewe tulia hapo.
Eh.
Sasa mimi nikimaliza hapo, Wakikuyu samehe Gachagua.
Eh. Shukuru.
Gachagua ni mtoto wenu. Hata kwa msalaba.
Yesu mwenyewe alisema just forgive them. So nini saidia Gachagua. Hata huyu mambo watu wanasema huyu Gachagua hajui kuvaa hii. Hii sometimes ni laana. Hatujui mahali ilitoka, ni laana. Juu mtu umepewa designer. Designer umepewa. Alafu hii bado unachagua tu, mimi nataka hii. Swali. Na ukivaa bado inatoka tu design nyingine, hata wewe unaona hii nini? Kama ni ngumu tijaribu na Gikomba. Si watu kama sisi tunaenda tu Gikomba pale. Ukichukua kamera, ukichukua hata kama 200, hiyo the whole month hautarudia. Juu hata watu wa designer wanakudanganya. Mimi ningekuwa Gachagua, designer yake ningesaweka ndani. Juu ni mtu anamwambia Gachagua vaa hii, alafu anaweka Gachagua kwa TikTok. Nikimalizia ni about Oparanya. Oparanya.